Ofisi ya Waziri Mkuu imewashauri wakulima kutumia mifuko maalum ya pics, Pad Improved Crop Storage, kuhifadhi nafaka ili zisiharibike, hali ambayo itawasaidia kukabiliana na njaa pamoja na kuuza vyakula hivyo kwa bei nzuri. Mkurugenzi msaidizi wa uchumi na uzalishaji wa ofisi hiyo, Lucy Sendi, amesema mkulima anaweza kuitumia mifuko hiyo kuhifadhi nafaka kwa muda mrefu bila kutumia kemikali yoyote na hivyo kumpunguzia gharama za kuhifadhi nafaka hizo.
Wale wadogo bado tunasisitiza watumie mifuko ya pics kwa sababu ni bei nafuu na inapatikana katika maeneo mengi sasa, kwa sababu teknolojia imeanza kusambaa Tanzania. Kwa hiyo itawasaidia sana kutunza mazao yao katika hali nzuri, na wataweza kupata mbegu, wataweza kupata chakula na kupata kipato kutokana na mazao yao.
Naye mtafiti wa kilimo wa Chuo Kikuu cha Kilimo SUA Profesa Rhodes Makundi amesema pics ni mifuko isiyoingiza hewa na hivyo huwafanya wadudu waharibifu wa nafaka kushindwa kuishi.
Mazao kama mahindi, ile mbegu bado inaishi. Kwa hiyo unapofunga kwa muda mfupi ule kama siku 7 hivi, ni kwamba zile mbegu zinaendelea kutoa carbon dioxide. Sasa ile carbon dioxide inakuwa nyingi na oxygen inazidi kutumika kule ndani. Kwa wale wadudu walioko ndani wanakufa mara moja. Kwa kipindi cha siku 7 tayari wadudu wote wameshakufa.